Sisi tunapenda watu wa Mount Kenya kwa sababu walitupatia kura na tunawapenda, lakini huyu mzee alikuwa na makosa, makosa kubwa, na Senate wakafanya yao. So sisi hatuna kesi tena, sisi tulimalizana. Bunge ya parliament we finished, bunge ya Senate finished. President akalete Professor Kindiki juzi approval, na hiyo inafanywa na bunge ya kitaifa peke yake, haifanywi na senators. Sasa sisi tumefanya tena hiyo haki yetu, we have approved Kindiki as the Deputy President of the Republic of Kenya, and we have no apology. We are supporting Kindiki 100%. Wabunge wote ambayo walikuwa bunge wakipigia Kindiki kura ya kuwa Deputy President elect ilikuwa 236 out of 236. Hakuna hata mtu mmoja. Ile nyingine ni 0 0. 236 out of 236 ambayo walikuwa bunge. Na wale walitoa Gachagua kwa bunge ni 282 out of 44. Nana ako na umarubu hapo, si hii mtu amepata 236 out of 236 na ingine 0 0. Wengine no report. Na ile mtu ya makosa 282. Kama wabunge 282 anasema la kwa niaba ya wananchi, who are you to force yourself? So hata ile ingine ya kusema kuwa mgonjwa, mimi sijui. Mimi hata sifikiri Gachagua alikuwa mgonjwa, alikuwa anapumzika tu. So wacha yeye adeal na maneno ya kotini, let the judiciary do their part. We have done our part. We are asking the president to swear in as soon as possible Professor Kindiki as the Deputy President of the Republic of Kenya. Nyinyi mnaunga mkono Kindiki? Hebu mnionyeshe kwa mkono rais ya Kenya aone. The President of Kenya, watu ya Baringo North wanasema Kindiki aendelee kama Deputy President kwa mkono juu. Nyinyi wote mmekubali Kindiki akuwe deputy ya Ruto? Asanteni na Mungu awabariki sana.